Topiki hii inaweza kukushangaza sana. Inaweza kukufanya ukapata hasira. Inaweza kukufanya ukaamini ninayosema si ya ukweli. La hasha, haya ninayosema ni kutokana na uchunguzi binafsi. Yanaweza yakawa na ukweli au yasiwe na ukweli. Rose Muhando. Nikitaja hilo utafahamu namwongelea malkia wa muziki wa Injili Tanzania. Ameweza kujizolea umaarufu wake kutokana na albamu nyingi zinazokaribia 9 ambazo alitoa. Na moja kati ya albamu ambayo ilimtoa inaitwa Mteule Uwe Macho, iliyotoka mwaka 2005. Hivi sasa Rose Muhando amejinyakulia umaarufu mkubwa si Tanzania pekee, mpaka Afrika Mashariki pamoja na duniani kote. Lakini kuna ishu nyingine inayohusisha masuala ya Illuminati, na wengi wamezoea kusema Freemason. Imekuwa ni kawaida sana kila ambaye anafanikiwa kuitwa Freemason. Lakini je, kwa nini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema, wakitajwa kuwa wao ni Freemason, na sio mara moja, ni mara nyingi? Leo nitakupa ishara tatu ambazo inawezekana ndio sababu watu wanasema kwamba Rose Muhando ni Freemasonry au ni Illuminati. Haijalishi anaimba mziki wa aina gani, Illuminati na Freemasonry wameshika kila sehemu. Wamefika mpaka kwa wahubiri na viongozi wa kidini. Je, watashindwa kwa mwimbaji wa dini? Inawezekana kabisa. Tuanze na ishara namba 1. Wote tunafahamu kwamba dini ya Kikristo pamoja na ya Kiislamu zote zinapingana na matumizi ya vilevi ikiwemo pombe. Mwaka 2005 Rose Muhando aliweza kupewa tuzo kama mwimbaji bora wa kike wa Injili katika tuzo za Kilimanjaro Music Awards ambazo kitaalam zinamilikiwa na kampuni inayosambaza bia za Kilimanjaro nchini Tanzania. Unaweza ukajiuliza inakuwaje mwimbaji wa dini akapewa tuzo na wanaotengeneza bia? Sio wewe tu unayejiuliza swali hili. Hata msanii Joh Makini aliweza kujiuliza kwenye wimbo wake ambao aliimba, waimbaji wa dini hata nao pia wanatunzwa au wanatuzwa na wanaotengeneza bia. Hiyo ilikuwa ni mistari ya Joh Makini akishangaa kwamba inakuwaje Rose Muhando amepewa tuzo na Kilimanjaro Music Award ikiwa ni kampuni inayosambaza na kuuza pombe. Je, haipingani na dini yake? Je, ni nini maslahi yake katika mziki wa Injili? Na hii inafanya turudi kwenye point kwamba watu au wasanii ambao wako kwenye chama cha Illuminati au wako chini ya Illuminati pamoja na Freemasonry wanakuwa wanapromotiwa sana, wanapewa fursa hadi sehemu ambazo kikawaida inakuwa ni vigumu kwa mtu mwingine kupata fursa. Na kwa sababu Rose Muhando alikuwa kwenye mpango ambao ni wa kupromotiwa na Illuminati, aliweza kupewa tuzo na Kilimanjaro Music Awards. Twende kwenye ishara namba 2. Wote tunafahamu kwamba ulimwengu wa Illuminati ni ulimwengu wa siri na ni ulimwengu unaoongozwa na alama sana. Na kama huzifahamu alama hizi, itakuchukua vigumu sana kuweza kufahamu kwamba mtu huyo anaonyesha alama inayohusisha Illuminati au Freemasonry. Na moja kati ya alama ambazo zinazingatiwa sana ni alama za vidole. Tazama kwenye picha hii hapa. Ni moja kati ya picha za Rose Muhando ambazo zinaleta utata sana. Ni moja kati ya picha ambayo ilipigwa au iliscreenshotiwa kwenye moja ya kazi zake ambazo ni nyimbo ya Injili. Rose Muhando akiwa ameonyesha vidole alama ya pembe mbili za shetani au za mnyama ambaye anafahamika kama Baphomet au watu wengine wanapenda kumuita Beast. Alama hii imekuwa ni maarufu sana nchini Afrika pamoja na duniani kote kutokana kwamba inatumiwa sana na mambo yanayohusu shetani, hasa Illuminati pamoja na Freemasonry. Unaweza ukajiuliza, je, mtumishi huyu wa Mungu au mwimbaji huyu wa Injili hafahamu kwamba alama hii hapa inahusisha matumizi ambayo yanahusianisha shetani au Illuminati na Freemasonry? Nadhani maswali haya yanaweza kukosa majibu kwangu pamoja na kwako pia. Na hii haiwezi kutuzuia sisi kuendelea kuhisi kwamba inawezekana picha hii hapa ilileta maana, kwamba Rose Muhando anafanya kazi zake kwa kupromotiwa na Illuminati au Freemasonry.
Tukiachana na hilo la alama ya vidole, twende kwenye ishara ya tatu. Nadhani hivi karibuni utakuwa umeshuhudia hali ya Rose Muhando ilivyokuwa mbaya. Na hii inaletwa na ushahidi ambao kuna mwanamke anayesadikika kuwa ni Rose Muhando ambaye alionekana akiombewa kwenye kanisa fulani huko nchini Kenya. Na hii video hii hapa iliweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba hali ya Rose Muhando imekuwa mbaya sana. Ukiachana na hilo, Rose Muhando aliweza kuwa anasikika sana hapo nyuma kwamba ameathiriwa na matumizi ya dawa za kulevya. Unaweza kujiuliza inakuwaje mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akihubiri amefikia hatua ya kwenda kwenye matumizi ya dawa za kulevya? Lakini hiyo sio kesi. Inawezekana labda alichanganyiwa kwenye vinywaji vyake na ikapelekea aweze kutamani kutumia tena na tena, kama ambavyo madawa yanafanya watu wanazidi kuyatumia kadri siku zinavyozidi kwenda. Tuachane na hiyo. Twende moja kwa moja kwenye hii clip ambayo Rose Muhando anaombewa katika kanisa huko nchini Kenya. Kanisa hili linaitwa Neno Evangelism Center lililopo nchini Nairobi chini ya Pastor James Ng'ang'a. Ilionekana kwamba Pastor James alimuita Rose Muhando katika madhabahu na akaanza kumhoji baadhi ya vitu na akimtaka awe akubali kuombewa na vitu kama hivyo. Lakini swali linakuja ni pale ambapo Rose Muhando alianza kuongea, na sio Rose Muhando, ni mapepo yaliyomo ndani yake. Na hii ni tabia ya watu wengi ambao wanakuwa walitumiwa na Freemasonry na wakaenda tofauti na mipango ya Freemasonry au Illuminati, na baadaye hali inakuwa mbaya sana kwao wanaposhindwa kufuata yale ambayo masharti walipewa. Na nukuu vile Rose Muhando alisema, anasema, namshukuru Mungu, nilichoka mchungaji, miezi 6 siko nyumbani kwangu, wamenitengenezea kila kesi, wamechukua magari yangu yote, mtoto wangu yule alikuwa anasoma chuo kikuu ako nyumbani, nimeshindwa hata school fees ya kumpeleka mtoto wangu chuo, sina hata mtu wa kwenda kumwambia chochote. Wameshirikiana na ndugu zangu, shemeji yangu akasema akienda huko akirudi na muhesabia siku. Haya yalikuwa ni maneno ya Rose Muhando. Na kwa nini nasema maneno haya yanaonyesha kwamba Rose Muhando alikuwa chini ya Illuminati? Unapokwenda tofauti na Illuminati au Freemasonry ambao walikuwa wakikusimamia kwenye kazi zako, basi ujue kila kitu chako kitakwenda tofauti na utanyang'anywa vitu vyote, au kama ulikuwa navyo vitaanza kupukutika moja kwa moja. Je, unadhani ni Rose Muhando peke yake ambaye amekutwa na ishu hii? Hapana, hata Ulaya mambo haya yanatokea. Je, ushawahi kuiona movie ya Fast and Furious ambapo kuna mwigizaji Marekani mweusi anaitwa Tyrese? Naye alishawahi kukumbwa na kadhia hii ambapo alikwenda tofauti na vile Illuminati wanataka, na badala yake akawa kama chizi, akaanza kulia ovyo kwenye mitandao. Akaanza kuwaomba watu wasiojulikana kwamba wamuache mtoto wake, wasimshike. Walimchukua mtoto wake wakamtengenezea kesi. Hata hapa Rose Muhando anasema kwamba alitengenezewa kesi ya kila aina. Na sio huyo tu, hata Chris Brown naye alishawahi kukumbwa na kadhia hii. Moja kati ya vitu ambavyo Chris Brown aliweza kulalamika ni kwamba amechoka kukontroliwa na shetani. Chris Brown aliandika maneno yafuatayo: when you tired of the F devil ruining your life and you hear God speak for the first time, no one knows what I deal. No one knows what I deal with on a day to day. Akaandika na vitu vingi ambavyo vilionyesha kwamba amechoka kukontroliwa. Na hawa Illuminati wana tabia kuanza kumpa kesi kila mara anapokwenda tofauti. Kwa hiyo kwa mfano huo wa Tyrese ambapo alianza kulia mtandaoni haipishani sana na ambavyo Rose Muhando imetokea. Rose Muhando amepata tabu sana kutokana na kwamba alikwenda tofauti na vile ambavyo inasadikika kwamba alikwenda tofauti na vile Illuminati wanataka. Na tukumbuke kwamba Rose Muhando walimpromote sana kwamba aliweza kupata madili makubwa ambayo msanii yoyote wa Injili hajawahi kupata. Ukizingatia na kusainiwa na Sony Music ambao ni kampuni inayowashikilia wasanii wanaoimba miziki ya kidunia, lakini Rose Muhando alikuwa ni msanii pekee wa Injili ambaye alisainiwa na Sony Music, ambayo nayo inasadikika kuwa ni kampuni ambayo iko chini ya Illuminati. Lakini pia kama hizo hazitoshi ishara tatu, ngoja nikupe ishara ya mwisho ya nne.
Mwaka 2017 na 2010 na mpaka 2017 mwishoni, Rose Muhando alipigwa marufuku na makanisa mengi hasa ya Kilutheri kutokana na kwamba ilionekana mziki wake hauendani na maadili ya kidini. Ulionekana mziki wake ni wa kibiashara na hauna lengo la kufundisha watu au kuwafanya watu waokoke. Je, unahisi alionewa? Si kweli. Kwa ishara hizi tatu inaonyesha kwamba Rose Muhando alikuwa akishikiliwa na Freemasonry au Illuminati, ambao mpaka sasa wameendelea kumcontrol na wamenyang'anya kila kitu. Na ukitazama katika klipu hii utagundua kwamba Rose Muhando anasema hakuwepo nyumbani kwake kwa miezi 6, na anaonekana ni kama ni mtu ameungua ungua hivi, anateswa na mapepo ambayo mimi nasadiki ni nguvu za Illuminati pamoja na Freemasonry zinamtesa kutokana na kwamba ameenda kinyume na makubaliano. Kama unahisi maneno haya niliyosema yamekukwaza kwa namna moja au nyingine, tafadhali naomba usiache kuweka komenti yako hapa chini.